Kampeni ya mabango nchi nzima ikizinduliwa kwa mikogo ya aina yake pembeni mwa barabara kuu ya Dodoma Morogoro, kando na mzunguko wa Shabiby.
Tunazindua uwekaji wa mabango haya na ambayo yanakwenda kuwekwa sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Dodoma. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mmeona majembe hayo. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana na jinsi ambavyo kwa muda mfupi mmeweza kuweka mabango takriban 107.
Akiwa hapa Kyara anasema hizi ni rasharasha kuelekea Septemba 9, siku ambayo uzinduzi rasmi wa kampeni za chama hicho utafanyika.
Tarehe 9 mwezi wa 9 pale Ilala, wilaya Ilala, Gongo la Mboto. Hapo ndipo rasmi sasa tunazindua kampeni zetu na moto unaanza kuanzia hapo. Na Dodoma tutakuja tena rasmi kwa ajili ya mkutano. Hii ilikuwa ghafla tu. Huu sio kwamba ndio mkutano wetu wa hadhara wa watu hao wachache, hapana. Sisi tunafanya mikutano ya nguvu, ya kueleweka na ya kitaalamu na ya kisasa.
Kyara anapongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa inavyosimamia mchakato wa uchaguzi, lakini anatoa ombi kuhusu gharama za uendeshaji wa magari waliokabidhiwa kwa ajili ya kampeni.
Kwanza unashukuru umepata, kwa sababu tulikuwa hatujapata, hilo la kwanza. Lakini la pili tunashukuru basi package yote tukipewa, tukawa na mafuta wakatupa hata nani token, tukaweka mafuta ya serikali, nayo itakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo tumeshapeleka naombi hilo, natumaini serikali yetu sikivu hii itaweza kutupatia.
Hili ni moja ya bango linalomtambulisha Majalio Paul Kyara, mgombea urais kwa chama cha Sauti ya Umma, likiwa lina maandishi yanayosema chagua SAU, chagua Kyara, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa chini wameweka pia vipaumbele vyao kuelekea uchaguzi mkuu ujao. George Mbara, Azam News, Dodoma.